Unajua mimi ni rich kid.
Vitu rich kid ya mjuangi hizi vitu.
Hmm?
Sisi tulileo ushago, unaona?
Sasa unaenda kwa mchanga, rudi kwa mawe.
Mawe hapa itakuua.
Eh. Eh? Kazi mzuri umeamulia kijana hapa eh.
Unasemaje? Ule tebu kuja hapa.
Goliath. Ah, na mimi hata swali kwa video zote mmekuwa mkipost, najiuliza huyu jamaa ametoa wapi 17? Angalia vile anakashika tini.
Inaitwa 17 supu.
Eh.
Eh?
Ndio simu bwana.
Yaani hii ni Kasoko amekuchukulia mpaka 17.
Sivyo?
Kila kitu.
Eh.
Eh?
We mlidecide aje huyu jamaa apewe 17?
Tulidecide aje?
Ha? Kazi ni mzuri.
Tulidecide.
Sasa kazi ikikuwa mzuri.
Eh?
Wacha nimweke mic. Unajua sasa tena wewe unakuwaga mrefu sana.
Eh. Hizi maiki zako ni original?
Hizi ni origi sasa, hizi ni zenyewe. Eh. Unasema 17 bosi umemshia na ngapi?
Tulipiga 320.
320 amuogopi yeye kunyang'anywa town.
Sasa hii mkono unaweza chomoa kitu kweli? Eh?
Akashika hivi kako ndani wange.
Wewe mwenyewe ukimwona unaogopa.
Eh.
Eh?
Yewe anakaa kupiga step moja na amekushika.
Eh. Hiyo si tu hapa.
Huyu hawezi toa hapo.
Eh, nimeona sasa hapa hivi umeamulia Goliath
Sio mimi, sema Kasoko.
Kasoko kampuni imeamua.
Hebu sema kwanza W. Sema W.
www.kasoko.net.
Eka mikono hivi. Eka vizuri, eka mikono hivi.
W.
www.kasoko.net.
Fanya pole pole utatugonga. Unajua jamaa akifanya hivi ni kama post ya stima inaenda kukuangukia. But napiga shughuli fiti.
Kabisa.
So ndo mkaamua
Anaitwa kijana mdogo.
kijana mdogo.
Si tukaamua, kampuni ya Kasoko ikaamua, mimi ni mtumwa.
So
Na mwenye Kasoko anaitwa Felix.
Limo.
So mdosi akaamua.
Mimi ni mwenye Kasoko. Sa Felix leo akaamua kijana apate nyumba 3 bedroom. Si unaona nyumba yako nayo?
Ndio, naona hapo.
Eh?
Hii hata by the way, hii keja ni bed yake tu ndio iko ndani.
Na ile bed ya ile bed yenye analala, ukilala mguu unafanya aje?
Ni bed like hii jamaa anakupa Ilikuwa inatoka nje na
Unakunja.
Eh?
dirisha.
Unakunja.
Unakuja mguu.
Ilikuwa inatoka nje na dirisha.
Unajua bed yenye ako nayo Nairobi, tulimtafutia bed na
Yeah. Hata hizi tu room ni ndogo.
tulimtafutia bed.
Hii bado ni sitting room mama, si mezani hii yote ndo bedroom.
Nakuambia kitanda yenye iko Nairobi isitoshe hapo.
Oh.
Yeah.
Kitanda yenye iko Nairobi, tulimchukulia kitanda ile kubwa yenye miguu, ananyorosha miguu akilala.
17 by 17.
Alisema ndio mara ya kwanza alilala ikafanya nini?
Kamtosha.
Kama miguu ziko juu ya bed na shingo pia iko sawa.
Sasa unajua ujuangu kufunga mguu.
Si unajua ndio natendesanga bana.
Eh?
Si unajua ndio nanitengenezanga jamaa.
Na niliona ulimchukulia masuti hapo, suti kaa 7.
Sasa ziko kama kwa saba.
Luku.
Bana, siongelee vitu saba bana.
Luku.
Hiyo ni maluku
Eh?
Suti moja ilikuwa inakula do ngapi?
official. Huh? Suti moja. Isa mheshimiwa.
Mweshi, suti moja ya Uboys ilikuwa inakula do ngapi? Tuliona hizo masuti zikikuwa delivered.
Unajua sasa tulipewa toto ilikuwa around 400.
400,000. Wait, tulia tulia, kuja.
Si nataka nione uzito.
Hii kitu ni ndogo sana. Wewe tafutiwa mti mzima.
Oh.
Cheki, so ulipewa option utafute gift unataka ukachakua nyumba ama kampuni ndio iliamua ikuje na nyumba.
Unajua mambo ni mingi kutoka Kasoko. Kasoko alinifurahia waliponichukua, kaingia Kasoko kitu ya kwanza, nikafurahia, wakanianzia maisha kutoka Nairobi. Sasa wakasema maisha ya Nairobi, sipaki Nairobi.
Leta mtoto hapa. Huyu Goliath Junior. Angalia Goliath, ngoja, Goliath Junior ndio huyu.
Ndio ujue huyu amechukua damu ya babake. Huyu mtoto ako na 4 months. Kako na 4 months haka. Anaitwa nani huyu?
Aitwa Mika.
Mika. Ako wapi tati? Ndio huyu daddy.
Enda kwa dadi.
Aka nasikia fiti, wacha nikaeke. Hey, na wanafanana.
Lakini sasa umemtoa kwa starehe. Mrudishe mtoto arudi kwa starehe, alikuwa anaendeshwa. Muendeshe?
Ametoka juu, aliye juu mgoje chini sasa.
Muendeshe. Haya.
Continue. Yes, ulikuwa unaendelea.
Endelea sasa.
Sasa Kasoko akasema maisha yako itabaki Nairobi. Tunataka nyumbani kwenu pia ifanye nini? Ibadilike. Ndio Kasoko sasa wamesema walikuja ugeni first time wakinileta nyumbani, kaona nyumba homecoming, kaona nyumba ni ndogo, ndio sasa wakasema tunaenda kumjengea 3 bedroom.
Homecoming.
But nyumba iko na stima, ni ulijivurutia ama ni Kasoko?
Ah, hiyo nilijifurudia.
Na do ya nduthi tu.
Yeah.
Ama ya ile management yako ya before. Wale wa mafrumbanya.
Ah, hiyo ilikuwa ni mambo ya nyuma ya polepole tu.
Ai.
Mafrrr.
Lakini alikulia sana hapo.
Alivuruta vuruta.
Ulikulia?
Mfurumbanya ndio nini?
Ai.
Behind.
This is a three bedroom house na ni wisdom ya mdosi na mwenye pesa akaona kwamba hiyo ndio zawadi anampea Goliath, sababu unajua si pesa atalipia, si pesa atakatwa, si loan,
Hii pesa akatwi, ni kama zawadi.
ni zawadi.
Tuseme budget ya hii nyumba ni kama hela ngapi mmetenga?
Around 3.5 million.
3.5 million. So when we came here, I noticed that I don't know, kulikuwa na ka mishap kidogo that the piece of land had already been like
No, the piece of land, unaona shamba kuanzia hapa. Kuanzia hapa mpaka huko mwisho.
Yes. Hapo kwa hiyo miti.
Kwa hiyo miti mpaka huko mwisho tena. Mpaka huko mahali mwisho shamba, yes.
Kwa hiyo fence kwenda mpaka hivi yote.
Mpaka hapa mwisho walikuwa wameuza hiyo shamba.
Okay.
Kuna wakati Goliath Bungoma alipoteza pikipiki ya wenyewe.
Oh. Oh.
Ikabidi wauze shamba iweze kurudi. Ama mzee, kuja kuja mzee. Baba ya Goliath aka hapa.
Mwenye pikipiki aliiba.
Acha niwekee mzee microphone yaongee.
Atasikia tu, atasikia.
Acha niwekee. Mzee, shamba, mambo ya shamba ilikuwa aje?
Hii shamba niliuzia kwa ni Baba Goliath ndiye
Huyu ni Baba Goliath by the way.
Kaa.
aliuza hii shamba. Alafu hii shamba niusia mundu ingine, lakini inarudishiwa kwa mkono ya nini hii inaitwaje?
Ongea Kiluhya.
Bulime buno nakusia khulondekhana mbo yabakho ne khashida fulani, nabakho nende banjeta khano.
Ah, translate.
Aya, Goliath anasema sema nini?
Mzee anasema hii shamba aliuza kwa sababu nilikuwa nimechukua pikipiki ya leo ikakuja ikapotea wakati nilishikwa, mzee akatoa shamba kuja kunitoa ndani.
Ulishikwa juu ya kupoteza pikipiki. So pikipiki yenyewe haijaipatikana.
Ilikuwa ya kampuni.
Kana.
Sasa
Haijapatikana mpaka sasa.
Ah.
mzee anasema itarudi namna gani?
Mzee hajasema hiyo pikipiki itarudi, amesema, anasema vile mmekuja hivi, anaona kama mdosi ametuma mambo mazuri ama ametuma ujumbe ya kusaidia shamba irudishwe katika mikono ya familia.
Ah, shamba. Acha niseme ujumbe sasa. Hii microphone yako ni ya China?
Made in China.
Okay.
Assembled in UK.
Now, iko hivi sababu Goliath Bungoma is our brand ambassador. Na hii shamba unaona wako na shamba kidogo sana kama familia. Waliuza nusu ya shamba. Wakapeana kwa, alipopeana hiyo shamba nusu ya shamba baada ya kupoteza pikipiki, kampuni imelipa 230,000. 230.
230,000.
Yes.
Yes.
Ndio hiyo shamba ikuwe claimed back to the family for family use.
Irudi. Oh, nice.
Sasa hii shamba itakuwa imeshikana mzima kuanzia huko juu mpaka kule chini.
Yote itakuwa yao back.
So Kasoko imenunua hii nusu kwa sababu ya Goliath wa Bungoma.
So shamba imerudi kwa familia.
Sasa hapa tuko na mambo mbili. Kuna shamba tumekuja kununulia Goliath wa Bungoma na vile vile kuna nyumba tunajengea Goliath wa Bungoma.
Wow.
Na zote mbili si loan, yote mbili ni mdosi ameona kwamba ni bora amsaidie Goliath wa Bungoma apate shamba yao irudi vile ilikuwa, na vile vile amjengee nyumba kidogo. Hata ile siku ataachana Kasoko atakuwa anapata mahali ya kuweka kichwa.
Wow, amazing. Sasa kuna swali watu wanajiulizaga sana na hata mzee pia amefurahi sana tangu Goliath aliingia mjini, maisha yao imebadilika, walali njaa kama kitambo. Kitambo alikuwa anakula chakula mara mbili, sasa anakula mara tatu. Like maisha
Chakula mara tatu, chakula mara tatu unajua si healthy. Hiyo ni vibaya sana. Usikule chakula mara tatu. At least chakula kula mara mbili kwa siku. Kula asubuhi na kule jioni.
Na usiku.
Jioni si usiku.
Jioni.
By 3 uko umemaliza kukula.
Tuseme we kama mdosi wa huyu pale, hela ambazo anaingiza ni kama hela ngapi hivi kwa mwezi?
Mshahara ya mtu huwezi ongea.
Lakini
Muulize kama anaweza kuambia. Mimi sina uhuru. Mimi hiyo ni mambo tuko na mtu inaitwa Human Resource Department ya soko.
Mshahara huwezi ambia.
Inashughulikia mishahara ya kila mtu. Kitu najua ako na mshahara yake.
Okay. Na tuseme tangu
Na hiyo mshahara Ni yenye inamsaidia yeye na familia yake.
Yeah.
Akijaribu kusaidia mzee basi na mama.
Nikutaka kwake. Tuseme Goliath, tangu uingie Kasoko umeuza magari kaa ngapi? Kwa sababu we manzi watu wanakimbia Kasoko juu yako sana.
Magari tumeuza mingi haiwezi hesabika bro. Ndio naona usuri, ndio naona mdos anajitoa katika roho yake kusupport kwa kina Goliath.
Okay.
Yeah.
Silikuonyesha project haraka haraka ndio.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Sasa unaona hapa hii ndio nyumba ya Goliath. Na sasa tunajenga nyumba juu ya hii nyumba ya Goliath.
Okay.
Kuja tuone mahali imeanzia hapa.
Na ni nyumba kubwa guys, si nyumba ndogo.
Hapana, nyumba kubwa, bungalow.
Hii ni bungalow.
Nyumba imeanzia hapa.
Bungalow. Yaani ama mafundi wanaweza kuwa na bedroom yao kila mtu.
Hii ndio itakuwa master bedroom hapa.
Master.
Tumepiga kubwa ndio kitanda, unajua kitanda lazima ikuwe mrefu. Na jamaa wetu ni mrefu, si unajua hivyo?
Kabisa. Tallman.
Anaitwa Tallman Goliath wa Bungoma. Imefika kule nyuma kwa ule jamaa amevaa t-shirt ya ile ni Arsenal.
Ile ni Arsenal.
Timu ambayo haiwezi chukua league. Ule. Alafu inafika kule mwisho. Kwa ile mchanga.
Pale mwisho.
Twende tuone material. Angalia material zingine ndio hizi. Unajua tumbili hujui kuonyeshana.
Sasa wewe ndio unatuongoza.
Unaona material sasa murram imeanza kuja. Maroli zinamwaga hapa, kazi inafanyika sasa. Twende kule kwingine nikuonyeshe kazi.
Na si kipindi.
Hakuna sisi kipindi sasa tuko live. Mambo yetu ni top.
Si ati after tumeacha kurekodi mtatoa mchanga mrudishe.
Kasoko is a reality place. Hakuna mambo ya vipindi. Unaona kazi inafanyika.
Hiyo ni kuku.
Kesho ukikuja hapa utapata nyumba imeshaanza kuinuka.
Yes.
Mchanga ndio hii.
Mchanga ishamwagwa.
Si ndio mchanga? Ile mzuri nyepesi. Haya. Hapa kuna matofali.
Matofali
Unajua mtu anaweza fikiri tunajenga nyumba ya mawe, yani ya matope.
ya matope.
Matofali ndio hii.
Matofali ishamwagwa.
Kokoto ndio hii. Kokoto iko tayari.
Kokoto.
Ile kamera unajua hizi shika hapa.
Kokoto director karibia.
Ama director ameweza amechoka, unajua safari hii gari unaendeshanga mkebe. Angalia mawe sasa. Mawe ndio hii.
Hii ni ya foundation.
Kokoto ndio hii. Hii material yote ni foundation. Si kisha tunaongeza. Unajua tuko na ile shamba, tungekuwa na ile shamba tungemwaga material mingi. Ile shamba sasa ndio sasa tumeichukua.
Okay.
Mawe ndio hii. Director, unaona mawe? Haya, angalia gari ya tumbili. Twende hapa kwanza.
Kasoko, si munipe tu gari mwache kuwa hivyo bana.
Si hivyo ndio tulikuwa tumepanga.
Munipe tu gari bana. Hii matangazo yote nafanya.
Director, mulika hapa. Mulika hapa. Hapa hapa hapa. Unaona mguu? Hii mguu ikitoka hapa bahati ni bahati. Mguu ni ya 1964. Ndio hii mguu.
Jio story gari naiacha hapa kwa kina Goliath. We Goliath, hii gari.
Lakini nani alikupigia rangi?
Hii.
Si uleta basi nirudie rangi tu kwa bili yangu. Hii rangi mbovu hii. Unasikia?
We nipe gari bana, we wacha mambo yako.
Angalia sasa mzinga imesema hapa.
Simiti.
Simiti sasa ndio hizi hapa. Tayari ziko fika site.
Na hata karatasi ndio hii ile ya nini?
Yeah.
Ya foundation.
Karatasi ya foundation ndio hii. Unaiona?
Foundation ndio hiyo.
Haya. Simiti ndio hii.
Miti ya foundation ya kuchanganya kokoto na mchanga imefika.
Ndio hii. Na hapa ndio kwa kina Goliath wa Bungoma na mama yake ndio huyu hapa.
Mamake na sister yake mmoja wanataka kushikana waoshe vyombo.
Kwa hivyo sisi hatufanyi kipindi. Sisi tuko kazi na hatujakuja kudanganya ama kuharibu muda.
Yes.
Ni nyumba na nyumba itajengwa.
Mamu, unasemaje about Kasoko wamefanya mambo yao?
Hapa nasema asante kampuni.
Sema hapo kwa kamera.
Shukrani kubwa sana kwa kampuni ya Kasoko, sababu vile walichukua kijana yangu nani Goliath wa Bungoma, sasa nimekuwa na mabadiliko. Ona sasa wameniletea kila kitu, nimenona, nimeshukuru, familia imeingia, hata Goliath amekuja nyumbani pamoja na kampuni yake, mkubwa wake Patrick pamoja na rafiki wake wengine wamenitembelea, wameniletea vitu mingi. Nimepokea unga ngano, nimepokea sukari, ona simiti nyumba wanamchengea, shamba ndio hiyo wananirudishia. Ilikuwa imeenda kwa miaka nenda rudi, lakini nasema shukuriwe Bwana wa majeshi. Nanyi nasema pongezi kubwa, msiti kubarikiwa, mtokapo mwingiapo, Kibali cha Bwana kiandamane pamoja nanyi na msije kubarikiwa sana.
Amen. Amen.
Karibuni tena kwa mta mwingine.
Kabisa kabisa.
Si unasikia Tumbili, mambo iko live.
Goliath, utamalizia ukisema nini?
Mi nasema tu katika Kasoko asante na kupitia Mr. Patrick, the greatest salesman in Nairobi. Mungu aweze kumbariki.
The what?
Na anaitwa Mr.
Patrick,
Patrick, the greatest salesman in Nairobi.
the greatest.
The greatest salesman in Nairobi.
Asante.
Muuzaji katika wa magari. Yeye ndiye anauza magari Nairobi yote.
Number uno, number one.
Ukitaka kupata gari, call Mr.
Kenya.
Patrick, the greatest salesman, 0722 555 330, www.kasoko.net.
Hiyo namba ya Mr. Patrick.
Yes, hiyo. Ukipiga hiyo unapata gari.
Na madhe uko nayo, uko na madhe.
Yana?
Uko na madhe kwa kichwa.
Madhega?
Mama.
Niko nayo.
Yeye.
Niko nayo. 0768 32 34 11. Yeah.
Hapo ni sawa.
Kabisa kabisa.
Sasa Tumbili, si unaona sasa kazi inaendelea.
Yes.
Kesho ukuje tuendelee.
Sasa tukimaliza ya Goliath tena tunakuja kuingia ya mama, si ndio?
Hapo ndipo.
Si ndio?
Sawa sawa.
Goliath, hiyo ni assignment tunakupea.
Sawa, asante.
Rudi Nairobi ujitume vizuri vile ulijituma, Kasoko akakuja wamekutengenezea yako.
Yeah.
Sasa ukuje pia
Jitume tena.
Kuja ubadilisha ya mama.
ubadilishe ya mama, si ndio?
Sawa sawa.
Ama unasemaje mdosi?
Haya. Sawa sawa.
Hivyo ndivyo hivyo.
Na mimi
Yaka amefanyiwa na yeye afanyie wazazi.
nitaongea na watu wangu wa mabati, Zinco walete mabati pale.
Sawa, asante.
Nitaongea nao na
Kabisa.
Sawa, asante.
mdosi Ekolo anasikia hapo.
Sawa. Sawa, asante.
Tutaleta mabati ngapi naingia hapo?
Karibu 120.
120. So tutaongea na wadosi pale Kolo, Zinco mabati, tuone kama tunaweza wekea nani hapo mabati.
Wakikubali tunaweza partner, si hatuna shida.
Si ndio? Si ati wakikubali, washakubali bana, msiniangushe bana hii kazi yote. Hata kama mtanikata kwa mshahara, mabati ifike kwa Goliath.
Haleluya, asante, asante, asante.
Si ndio? Alafu ile vitu ya nyumba, viti na lazima ibadilishwe. Tutaongea na watu wangu wa Bed Palace waone vile watawekea, hata kama ni kitanda, meza na
Haleluya, asante, asante.
Kitanda unajua lazima ikuwe custom.
si ndio hiyo, ataenda pale apimwe.
Custom made.
Unajua utalala upimwe nini, alafu ache space yako ya kujigeuza.
Haleluya.
Si ndio? So Bed Palace, I'm gonna talk to the boss. Hiyo ni wakati nyumba inakaribia kuisha.
Inaisha hii ni unajua sisi tunakimbiza haraka, si hatuna shida.
Siku ngapi hiyo?
Sababu ya nimeona shida kubwa hapa kabisa ni maji.
Maji inatoka mbali.
Ukame wa maji, hata sasa hivi kesho sijui nitatoa maji wapi ya kuanza kazi. Maji ndio itakuwa changamoto, lakini
Leta lori mbili hapa ifanye mambo.
hiyo roli utastore wapi?
Si inakuja itakaa hapo na tangi, mnalipa, mnawalipia parking.
Kisha
Hii ni Kasoko bwana.
sasa Tumbili, tuonane kesho.
Si ndio?
Haya.
So guys, thanks so much. Make sure you buy your cars from Kasoko. Si ndio?
The best car dealership in the country.
The best car dealer in the country and
Thank you.
Mano.
extending to East Africa.
Hapo ndipo.
Si ndio?
Thank you.
Mr. Patrick, the greatest.
Cheers.
Salesman in Nairobi.
Yeah, Kanairo.
Haya.
Na mtafutie mzae atakaa ni ndugu.
Asante.